Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania, zikiwa ni dakika 45 za kipindi cha pili za mchezo wa kirafiki wa kimataifa, mchezo ambao unaendelea uko nchini Misri katika uwanja wa Suez Canal. Ni mchezo wa kirafiki wa kimataifa ambapo nchini Saudi Arabia. Naweza nikasema ni mchezo wa kirafiki ambao leo tunaushuhudia mchezo mkubwa mwingine wa aina yake, ambapo klabu ya Wekundu Msimbazi wakiendelea kutesti mitambo yao kuelekea katika msimu wa 2024 2025, na mchezo umeanza majira saa 1 kamili usiku. Lakini pia hadi sasa baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza ambazo zimetamatika kwa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba kwa kupachika mabao mawili, bado dakika za 45 za kipindi cha pili zikiendelea kuyoyoma, bado Simba wanayo mabao 2-0. Tukitazama bao la kwanza limefungwa mapema kabisa dakika ya 9 na bao hilo limefungwa na Steven Mukwala, lakini pia bao la pili limekuja kufungwa na Joshua Mutale dakika ya 32, yakiwa ndio mabao mawili pekee ambayo yamepatikana mnamo dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ni Simba dhidi ya Aladalah Club kutokea ligi daraja la kwanza nchini Saudi Arabia. Lakini pia naweza kusema kwamba dakika 45 za kwanza zilikuwa za moto kwelikweli, na hapa tukiendelea kushuhudia dakika 45 za kipindi cha pili. Unadhani mchezo utatamatika vipi na matokeo yatakuwa vipi? Hayo ndio yanayojiri katika mitandao ya kijamii, kimichezo, lakini pia na kiburudani zaidi. Una yapi katika habari hii na nyinginezo? Usiache kusubscribe ili ukaweze kupata taarifa. Kama ndo kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu ya Bongo 1 Media. See you next time. Bye bye.